Selous TV, tupo pamoja.
Right. Kuna hizi story ambazo nowadays tunazo, hata nibarika kupiga story na H alisema kwamba yani ukiwa msanii umetolewa katika lebo hautaki kufanana na bosi wako. Ushapata comment mtu kwamba unafanana na Harmonize?
Hapana. Yeah, na sidhani kama tunaweza kufanana, lakini kama tutafanana pia sio mbaya. Yeah.
Unafikiri labda uliweza wapi kujiwini kujitofautisha? Of course unafahamu mtu ambaye amekutengeneza pengine amekufundisha baadhi ya njia ni ngumu sana kuteka, yani ile kuepuka, ule wapi kumwepuka Harmonize?
Mi sijamuepuka, lakini kwamba kuna Ibraah na kuna Harmonize, japokuwa katika maisha ya Ibraah kuna part kubwa sana ya Harmonize, lakini kuna maisha ya Ibraah. Yaani kuna Ibraah afu kuna Harmonize. Yes.
Tutegemee baada ya muda fulani Ibraah akashakuwa na maisha mazuri nowadays, labda endorsement za maana, kufungua record label yako.
Tumwombe Mwenyezi Mungu, yes, kwa sababu mimi naamini kuwa nina deni, kwa sababu mimi nimesaidiwa na naamini kabisa mtaani kuna vipaji kuliko hata ambavyo vinaonekana watu wanavijua. So lazima na mimi niombe Mwenyezi Mungu anibariki, anipe nguvu na mimi ya kumsaidia mwenzangu. Hata kama itakuwa kwa njia nyingine tofauti bila hata kutoka kwenye music, lakini na wish kumsaidia msanii mwenzangu. Yes.
Pengine kwa experience ambayo unao sasa hivi, haya maneno ambayo yanaendelea kusema, of course haters wapo tu siku zote, bado yanaendelea, kuna muda yanakustua kusema dai bwana, sasa jamaa akasema hivi.
Mimi sijawahi kumshtuka mtu bro. Kitu ambacho tangia nimekuwa kwenye muziki kilinishtua ni kupotea tu kwa YouTube channel yangu, lakini kuongea mtu bro, mimi nishatukana sana mpaka naona it's kawaida yani. So unapoamini, na sio mimi tu, mtu yeyote, yani unapoamini kwamba hiki ni kitu chako, acha kuwaza kwamba fulani kaongea nini. Wewe unajua inakulipaje, wewe unajua kazi yako ina ukubwa gani katika maisha yako, so dili na kazi yako. Yani acha kudili eti na mtu anakuambia eti TV yako mbaya bwana, TV yako itaenda wapi, TV haiangaliwi hata na watu wengi. Ni cha kwako, hamna mtu alianzaga juu bro. Kila mtu anaanza chini ndo anakuwa. Hawezi kujua njia yako ya kesho ikoje. So pambana, waonyeshe watu kwamba bwana, waprove watu. Waonyeshe kwamba bwana mimi niko hivi, yani siko hivyo, niko hivi sasa. Yeah.
Labda kwa level ambayo bado upo sasa hivi, bado kuna watu pengine wanafanya fitna labda hivi sisi kusogea mbele. Unahisi hivyo ama pia bado unaweza labda unaona fitna watu wanafanya fitna sehemu moja ama sehemu nyingine?
Hizo zipo popote, hizo zipo popote. Zipo kwenye familia, zitakosa kwenye mziki bro. Hivyo vitu vipogo tu. So ninachoamini ni kwamba alichopanga Mungu hamna mtu anaweza kupangua. Yeah.
Labda nchini Marekani kule katika tour labda kulikuwa kunaendelea vitu vingi kubongo, hiki na kile, hajajaza mara hivi mara vile. Pengine nchini Marekani labda kuna fitna yote mshakuletewa pengine kule ikakatisha tamaa kidogo?
Hapana, sijawahi kuona kama kulikuwa na fitina yoyote. Na kama kulikuwa na fitina basi niseme hazijafika. Sijui, lakini mimi naona ni kawaida. Nimeenda nimefanya show zangu, nimemaliza, nimerudi. Naenda zangu Mtwara hapo tarehe 27 mwezi wa 11 huo, kinaenda kunuka. Na maana itakuwa kubwa zaidi na wasubiri waone.
Zile clip ambazo sisi tulikuwa tunazionyeshwa huku na nafikiri ulikuwa unaziona, and then kuna una mashabiki huku, una wana, una washikaji wakiwa wakikupa zile bwana, mbona hiki na hiki kinasemeka, zilikuwa zinakukata vipi na kitu gani ambacho nafikiri wabongo walikuwa na fail sisi kama sisi kupeana support? Of course maana ilizuka maneno mengi mbona tusupportane kama Nigeria, of course Nigeria wanasapotiana sana.
Huo ni mtazamo wa mtu bro. Na kwa upande wangu mimi naona tuko sawa tu, kwa sababu kila mtu ana support anachoamini kwamba hiki ni kikubwa zaidi. Yes.
Huwezi kukatisha tamaa kwa namna yote vile.
Huwezi kunikatisha tamaa hata siku moja, hata kwa mara moja. As we, yeah.
Okay, sawa. Ibraah tuna international collaboration, lakini international zetu collaboration tunataka labda zile ambazo mashabiki wanadai zile nyingine zaidi. Lini hili swali, lini tunalitengua Ibraah international, tunataka labda tuone ma international collaboration na kina okay, mbalimbali of course kina Joeboy afanya nao pengine wakina Omah Lay, tunataka zile mpya pengine lini?
Nyimbo ziko nyingi na tuombe Mwenyezi Mungu inshallah kwenye albamu kutakuwa na mangoma mengi. Yeah, hivyo tuombe tu Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa. Hebu niambie kitu gani ambacho kina kuinspire sana kwa wasanii wa nje ambapo unatamani pia uone wasanii wa kibongo bongo pengine hiyo tabia wakiwa nayo?
Ni love tu. Ni love tu, lakini pia kupunguza kuongelea kitu kizuri kukiongelea kwa vibaya. Yeah. Kwa sababu unapoongelea kitu kizuri unaongelea kwa njia mbaya, na maana unawatengenezea watu kukiona kile kitu ni kibaya, kile kitu ni kizuri, alafu kile kibaya watu wanakisema hiki ni kizuri. Kuna watu wanakuja wanaona, wanajifunza, watajifunza hicho kibaya. Mnachokisema ni kizuri, kumbe ni kibaya. Sifieni palipo na kizuri, sifieni kizuri, palipo na kibaya. Of course hatuwezi kukataa kwamba kuna muda msanii yoyote muda wote anaweza akatoa ngoma mbaya ambayo yeye alifikiria itafanya vizuri na lakini sasa akitoa ngoma mbaya msifie tu kwamba ni nzuri, semeni tu kweli. Yaani mimi leo nitoe ngoma ni mbaya, naambieni tu bwana hiyo ni mbaya. Cheka, chamba, lakini ngoma ikiwa kali semeni ni nzuri, chezeni muziki. Yeah.
Huyo na experience nao kwamba kuna ngoma zinatoka mbaya alafu watu wanazidi kuwekea nguvu, labda ngoma ni kali, kuonesha kama ni ngoma ni kali.
Hizo zipogo, lakini sasa naamini kwa sababu ndio biashara yake. Yeah, lakini ni maisha, huwezi kumkataza mtu kupromote kitu chake, huwezi kumkataza mtu kuongelea kitu chake anavyokiona yeye. Yeah.
Okay. Sawa. Leo nilipita katika mtandao wa kijamii nilimwona Otile Brown kuna nyimbo alikuwa kaiposti and then akidai kwamba kuna baadhi ya melody zimeibiwa, let's say. Unafikiri kama hicho msanii kutoka nchi mbali, nchi kama ya Kenya kulalamika wasanii wa Tanzania wameibia melody kwenye muziki wetu inaleta kuna credit fulani waga zinatutushia, ni kweli? Do you believe kwenye hicho?
Sijui nisemeje, lakini tuachane na hayo mambo kwa sababu mimi hayanihusu, siwezi kuzungumzia vitu ambavyo havinihusu.
Kwa unavyoona tu ile character kama msanii kutoka Kenya kutoa kasoro muziki wa Tanzania au kutoa kasoro wasanii wa kibongo bongo.
Hiyo labda ungekutana na mashabiki wangekwambia wao zaidi, au wewe mwenyewe explain hapo kwa watu ambao wanakuangalia pale, kwa wewe umejisikiaje, kwa sababu wewe ni Mtanzania na mimi ni Mtanzania.
Wewe ni msanii pia.
Yeah. Na wewe ni mwandishi wa habari unajua muziki vizuri.
Unaimba muziki wa Bongo Flava na kitu ambacho nikipata ni kwa
Na hiyo taarifa mimi sijaiona na umeiona wewe. Kwa hiyo uanze kuniambia wewe, mimi nilivyoona nilijisikia hivi. Wewe umejisikiaje?
of course ndio nimekwambia sasa hivi.
Sasa ndio wewe niambie, anza kwanza wewe ulijisikiaje ulivyoona hizo taarifa?
Okay. Mimi kwa upande wangu nimejisikia kwamba of course kuna some credits zinatutushushia labda kwa kwa Ibra.
Sasa hapo wewe ushaambia Watanzania, mimi sitaki tena. Akaongea jamani, mmemsikia? Mimi sipo.
Okay, sawa. Kuna kitu hapo umeniambia kwamba kuna haja ya Tanzania wa kibongo, wasanii wa kibongo bongo kwa kuna upendo, and of course kuna baadhi kuna posti kama postiwa kwamba pengine album ya Harmonize Safari hatujaona watu kuiposti sana. Unafikiri kupostiwa ni support kama watu wengi wanavyodhani au ni bora mtu asikilize ngoma tu?
Kila kitu kina support kwa upande wake, kwa sababu ukipost mtu ataona kwamba bana kuna kitu bana kimetoka bana. Okay, ukisikiliza pia mtu mwingine atakuja atasikia, hii nyimbo bana mtu fulani bana kaachia album. Kila kitu kina support yake. Ukijisikia kusikiliza sikiliza, ukijisikia kuposti posti. Yeah.
Ikitokea mtu anatoa comment mbaya kwenye album ya High School, of course Ibra mhusika, kuna ngoma ameshirikishwa ya Mdomo, ni miongoni mwa ngoma zinafanya poa katika album sana. Mtu anaposema Harmonize, album ya Harmonize Safari so nzuri, huwa inakata vipi kwako wewe? Na ukiangalia Harmonize ni brother wako,
Sijui nitasemaje, lakini nitasema wenda hajui mziki labda. Kwa sababu kwani mziki ni nini? Mziki ni ujumbe ambao yani mziki ni sawa na story ambayo unawasilisha kwa watu. Mimi naona story zake zote ni nzuri, ameimba vizuri. Nikisikiliza nyimbo na enjoy, naona hii nyimbo ni kali, kaandika vizuri, kapanga vina. Sasa utasemaje huu mziki ni mbaya? Yaani kwamba basi tuseme hamna mziki mzuri Tanzania. Lakini kwa upande wangu mimi naona ni mziki mzuri kwa sababu mtu kapanga vina, kazingatia maneno, yani mziki ni mzuri, yeah, ujumbe umefika, ujumbe ni mzuri. Sasa kwani mziki mzuri ni nini? Labda wewe uniambie mziki mzuri ni nini? Yeah.
pengine hizi negative comment zinazosema kwamba album sio kali, sawa,
Au bro ni watu tu fulani na vikundi vyao. Au ni watu fulani na vikundi vyao na wana faida nayo maneno ambayo anaongea. Kwa hiyo mwache aongee anavyojisikia. Yeah.
upande wako album ni kali and we appreciate that.
Sana sana sana.
Yeah.
Na kuna wengine wanasema Harmonize atakuwa soko kalenga soko la nje bwana. Ndio maana ngoma nyingi hajaimba kibongo bongo. Nafikiri wewe ni mtu wa karibu na Harmonize and then labda ni kweli labda kama tunavyodhani.
Of course mziki na mziki inabidi ukue kila siku, usikae tu pale pale. Kwa sababu sijui nikwambieje, lakini mziki inabidi ukue, yani ubadilike, yani mziki. Kuna vizazi vinakuja, hatutaki vizazi vinavyokuja na viwe vije viishi kama sisi tunavyoishi hapa sasa hivi. Tunataka viwe zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Sasa nimekuja vi zaidi au sio? Sawa. Ibraah, unavyoangalia sasa hivi industry ya Bongo inapenda wa muziki, umekuwa kama vita imezidi kwa kali kweli kweli. Na wanasema kwamba kama safari kwenye vita basi kila mtu ajiandae kuwa na silaha kali kweli kweli. Unaona haya mabifa sasa hivi unafikiri yana faida kwenye muziki wetu ama inashusha na kushushana some credit katika muziki?
Siku zote katika maisha hamna sehemu ambayo kutakuwa kuna ugomvi afu ukasema eti ni kitu kizuri. Sasa kitu kizuri hicho kinakutokea wapi? Lakini mimi sijaona kama kuna timu kuna ugomvi.
Unaona utimu wote kwenye muziki?
Mimi sijaona utimu wowote. Mimi naona tu watu wanaongea, watu wanafanya hivi. Of course msanii lazima uongelewe. Yeah. Usiponiongelea sasa mimi nitakuwa si bora sasa nirudi Mtwara nikalime korosho. Msanii lazima uongelewe, uongelewe kwa ubaya, kwa mazuri. Sawa. Yeah. Yeah.
Big time. Ulisema hivi vitu umenunua hapa hapa Tanzania na nakumbuka cheni kila kitu sema umenunua hapa Tanzania, hujaenda kununua nje, pengine kule nje Ibraah labda hatuona kweli haja kununua mavini event kwa Renov and then kutuonesha kwamba bwana nimenunua hichi na hichi nchini Marekani.
Na mimi nimenunua tu baadhi ya vinguo vyangu vya kujistiri mwenyewe, nimerudi zangu.
Kwa kununua macheni nchini Marekani.
Macheni mimi ya nini? Cheni hizi tunazo zinanitosha, cheni mimi cheni za nini? Mimi naimba mziki tu. Mimi nataka niimbe tu mziki mzuri watu wa enjoy. Mimi cheni hizo kwani kila msanii lazima avae cheni, aonekane eti amevaa macheni, ametisha, amevaa macheni mimi sitaki hivyo. Mimi nataka niishi hivi nilivyo, unamkuta Ibraah ndo hivi nilivyo.
Imeaminika kwamba ili msanii uwe brand lazima kuna some vitu lazima uoneshe.
Selous TV, tupo pamoja.